Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kila ambacho kinaendelea kutrendi na kuzungumziwa sana mitandaoni. E bwana, unajua siku ya harusi lazima kuna virusi vilitokea.
Vingi mno.
Eh?
Pale kuna watu unajua kwenye harusi, kwenye party yoyote, kwenye mkusanyiko ambao kuna watu masingle boy, kuna watu masingle girl wanaenda pale kwa ajili ya kutafuta bwana au kutafuta nani, kutafuta mwana mdada au wale ambao washaachana wasema yule si atakuwepo naye, ngoja nitaenda kumcheki, ngoja nipie kikali leo, kanicheki shabadilika sasa hivi.
Mdada.
Kwa kuna mengi waga natokea sana.
Kuna virusi vingi vinatokea.
Ndio maana hata yani kwenye event yoyote ambayo ni kubwa, hata kwenye sikukuu hizi unaonaga Happy New Year, si Christmas, Pasaka, Idi nini, huwa ni siku ambazo huwa zinachanisha watu wengi.
Kweli.
Kuna watu
Na kuna siku na ndio hiyo hiyo siku ambayo pia aga zinakutanisha watu wengi.
watu wengi. Kuna siku za wapendanao duniani, hiyo siku ya wapendanao si Happy Valentine Day. Yaani ile siku ambayo ni wapendanao, lakini wao ni siku ambayo tena wanaachana wengine na wengine tena couple zinakuwa mpya, kwa sababu unajikuta una wanawake wawili.
Kweli. Kweli.
Alafu wakati huo wanawake wawili wote nitakiwa ukutane nao, ni siku ya wapendanao, huyu hapa anakuhitaji na yule pale na yule mwingine anakuhitaji. Unafanyaje sasa? Unaenda kule ambao unampenda zaidi. Kwa hiyo anayefuata atapiga simu na mute au unamblock kabisa, unamwambia ni kuanzia leo nikome, nimegundua wewe ni unanilogaga miguu. Ndio maana miguu yangu yake inatetemeka usiku. Kwa hiyo unampiga mkwala kwamba kuanzia leo mimi niache, maana wewe ndo unanilogaga kila siku nakupata kwikwi.
Usitafute.
Kwa nini? Kwa hiyo mamako nimegundua bibi yake na bibi yako alikuwa ananifanyia mambo kama haya. Kwa hiyo unajikuta wanaachana.
Kweli.
Kwa hizi sherehe bado zina mambo mengi sana.
Kweli.
Sasa kwenye sherehe ya juzi nayo ikaleta gumzo jingine.
Ikaleta mapya.
Hatari sana. Huu mji una mambo.
Acha kabisa. Yaani mi bwana miaga nafurahia sana mimi kuona mastaa wanatupa changamoto.
Ya, sana sana. Mimi
Yaani mimi napenda sana kuona changamoto kama hizi na nini zinatokea kila siku. Wow! Sema wewe sijui Rayvanny kamwacha vibaya, sijui Diamond anataka kuoa. Yaani changamoto fulani hivi.
Yaani mambo hayaeleweki. Yaani Mondi hajulikani. Mara Mondi yuko na Zuchu, Mondi yuko na Jihani, Mondi yaani hatujui ni nani, yaani tunabaki njia panda. Mara sasa itafikia hatua sasa tuseme basi Mondi amerudiana na wake zake wote. Mondi yuko na Tanasha, Mondi yuko na Hamisa, yuko na Wema. Ai, mambo ni mji una
Yaani kwa kweli ni pilika pilika. Sasa iko hivi, siku ya reception au siku ya harusi ya mwanadada Esma Platnumz pamoja na Msizwa pale Lugalo Golf Club.
juzi.
Juzi yo. Tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2020 kulitokea mengi bwana mazito ambayo tumeamua tukusogezee ikiwa bado ni mapema kabisa. Unajua hiki kistori mimi nilikipata lakini nikawa nimepuuzia tu, unajua nikajua mambo tu ya watu wa Mbeya Mbeya, unajua ya nikajua tu ni mambo ya wa Mbeya Mbeya na nini wameamua kuzusha, lakini sasa kadri siku zinavyozidi kusonga mbele nimekuja kuona mpaka Juma Lokole kaingilia kati, nikagundua
Kweli. Huyu ndo msemaji wa Wasafi.
kuna kitu hapa kinachoendelea.
Yeah.
Tunafahamu kabisa kwamba Rayvanny, Vanny Boy pamoja na Fahyvanny ni watu ambao walikuwa wameshaachana.
Yeah. Walikuwa wameshaachana na
Lakini sasa kulikuwa na skendo skendo ambazo zilikuwa zina trend kwamba oh, akiposti picha Fahyvanny anakuja kuambiwa oh, ndio maana umeachwa sijui nini uko ribaya. Anasema hiyo picha yenyewe ambayo na comment kwamba nimeachwa, aliyeposti ni Rayvanny.
Aliposti ni fulani.
Akasema I say kumbe Rayvanny yuko na simu ya Fahyvanny, maana yake wako sehemu moja.
Yeah.
Ukiachana na hivyo ni kwamba Fahyvanny mwenyewe alikuwa anasema kwamba watu kutoka Tanga hata siku moja hawezi akaachwa.
Hatuwezi kuachwa.
Mapenzi ambayo tunayo, mahaba mazito, mahaba manini manini manini.
Nampa, unajua kipindi kile anaongea kwa ndo kipindi bado Tanasha yuko Bongo. Harmonize pia alikuwa na Sala, alikuwa hajatoka WCB, alikuwa anaongea mimi siwezi ni nini, mimi hatuwezi kuachwa, mapenzi kama sisi watu wa Tanga tunajua mapenzi si nini.
Ndio kipindi hicho kwani?
Kipindi anakuwa anafanyia alikuwa bado yani kipindi kile kuna video fulani yupo Rayvanny na mke wake.
Harmonize alikuwa bado yuko WCB.
Sikuwa si ni event gani, alafu Diamond anacheza na Tanasha, alafu Sara anacheza na Harmonize. Unaipata hiyo hicho kipindi sana, kwa sababu unajua watu wanajisifu nini, Watanga wanajua mapenzi sana.
Yeah.
Kumbe kuna kuacha hata kama
Hata kuna kipindi pia ambapo pia waliachana, alitaja tena hiyo kauli tena kwamba Watanga bwana siku zote aga hatuachi ovyo.
kwamba siwezi nikaacha mimi.
Sasa kwa kweli kuna mambo mengi ambayo yalitokea, wakaja wakasemekana kwamba wawili hawa wamerudiana kisirisiri ili waendelee kulea mtoto, lakini kumbe nyuma pazia hapana.
Kisirisiri. Hapana, hawajarudiana.
Sasa kuna moja kati ya video ambayo ina trend na kusambaa sana mitandaoni inayomuonesha Fahyvanny akiwa anatembea kwa kasi, na unaambiwa kwamba huko anakoelekea huko ni sehemu ambapo Rayvanny Vanny Boy yupo na Nana Video Vixen kwenye wimbo wa I Love You.
Unajua sio walifanya kuwachonganisha. Yaani unajua waliotoa kadi hizi, kwa nini walimuita Nana kwanza? Nana ana karibu na WCB au ana ya kwenye WCB ni nani?
Au ni nani kwenye WCB?
Alafu na Fayvanny kama ameachana na kama alikuwa ameshaachana kwani na Rayvanny, kwa nini aliitwa?
Na Rayvanny, kwa nini amuite?
Unaona? Kwa sababu mimi najua kwanza hawa watu hapo karibu, kwa sababu Rayvanny tulimwona aliingia kivyake, hakuingia naye.
Yeah. Yeah.
Fayvanny akaja naye akaingia kivyake, unaona?
Yeah. Yeah.
Baadaye tukamwona ndo Diamond alikuja aliingia na Zuchu. Yeah. Lakini hao waliingia tofauti tofauti. Yaani Rayvanny ingekuwa wapo yeye na mke wake, wangeingia wote, si ni mke wake.
Kweli. Kweli.
Sasa ikaja kashangaa sana Nana yupo. Eh? Nana yupo.
Nana, Nana ni video vixen ni nani?
Ni nani pale?
Mbona ma video vixen wengine hawaalikwi?
Hawajaenda, kwa nini hawajaitwa? Unaona? Sasa kile kitu bana ndo wakina Juma Lokole wameona sasa. Unajua kumbe watu walikuwa ni wengi sana, hata Juma Lokole alikuwa hajatambua kama Nana alikuwepo. Umeona? Yaani Juma Lokole mwenyewe alikuwa hajatambua kama Nana alikuwepo.
Sasa amekuja kuposti video na kusema kwamba kumbe ndio maana kidawa wangu alikimbia nusu avunjike miguu, kumbe kiboko yake alikuwepo. Maana hiyo video ambayo ina trend na kusambaa ambayo inamuonesha huyu Fayvanny akiwa anatembea.
Na why?
Anasema kumbe bwana nanili kumbe Nana alikuwepo.
Huyu alikuwepo.
Anasema Ray anapenda watoto wa Kimanga.
Sio tena watoto wa Kitanga.
Kimanga manga fulani hivi.
Watoto wa Kimanga Arusha hiyo. Kwa sio wa Kitanga tena.
Au sio?
Kwa sababu hapo najikuta unaanza kwa maswali yanakuwa ni mengi sana kikweli. Kwamba wanavyosemekana wale watu wa udaku ni kwamba Rayvanny alionekana yupo na Nana na akawa ameongea maneno, si akamwambia nimekumisi nini vitu kama vile, baadaye wakapita hivi, yani Rayvanny akaondoka na Nana. Sasa huyu ndugu yetu acha sasa acha achanganyikiwe. Nani huyu Fayvanny akashtuka asema vipi nini?
Nani Fayvanny?
Ndio maana ile video inaonekana anawahi. Wengine wanasema kwamba alipanic akabidi baada ya kumuona Nana yupo na Rayvanny alafu akabidi aondoke. Na wengine wanasema kwamba alikuwa anawahi walipoelekea. Kwa hiyo hatujui sasa ni nini yani. Lakini Juma Lokole pia
Huyu hapa sawa kwamba mdogo wangu Fayvanny ni mzuri, sema jeuri ndo inamponza. Watanga ni wazuri bwana. Kama hutaki kaa kimya, usinifokee.
huyo atakuwa ni Mtanga. Anajisifia Watanga ni wazuri bana. Kama hutaki kaa kimya.
Amesema kwamba mbona Fayvanny ni mzuri bwana kuliko huyo Koko.
Lakini sasa ana nyodo fulani.
Yani sema nini? Fayvanny ana nyodo.
Anajikubali, yani yeye anajikubali kwamba yeye ni mzuri na ya kapole, afu hata kanavyoongea tu fresh, unajua sisi tunataka wanawake wa hivyo.
Anajikubali nini? Alafu kale ni kako humble tu, kapole.
Kwa hata unajua kenyewe kanajiaminisha kwamba kenyewe ni kazuri, alafu kanajua mapenzi si ni nini. Mapenzi wapi siku hizi sisi tunaangalia mtu mstaarabu tu kama kina Zuchu. Ukisha Zuchu unashangaa na na Chibu kwa sababu ya ustaarabu. Kwa hiyo tunaangalia vitu vingi bana, mpole ni labda nikabishi, unaweza kuwa nikapole lakini kabishi kakianza kwenye kubishana kwanza ukakimbia wewe mwenyewe ukakimbia nyumba.
Mtoto mkimya mpole.
Kwa mambo ni mazito bana kwa Fayvanny.
Kunaweza kwamba huyu mama ana mtoto mmoja tu lakini tumbo kama fuko la taka.
Nani huyo sasa unamtania?
Fayvanny.
Watu wanamchukia jamani, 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 kumekucha. Mambo ni hatari.
Hatari sana. Kwa Fayvanny ni mzuri sana. Mwe, kwa sababu Fayvanny ulipendeza kuliko huyo Mwarabu.
Hivi Nana ni kama Mwarabu fulani, shombe shombe.
Yeah.
Sawa sawa.
Hata Kenya pia akaliweza kusema kwamba sijui mzazi wake mmoja, sijui ni nani, sijui Msomali, sijui nani.
Okay.
Kwa ni hivyo yani. Kuna kwamba siku zote Wanyakyusa tunapenda rangi nyeupe bwana.
Lakini wote ni weupe.
Wote weupe.
Kwa wameamua kubadilisha maamuzi.
Sema sijui nani. Sasa tuseme wameamua kubadilisha maamuzi.
Wameamua kubadilisha maamuzi sasa hivi hatujui ni nini.
Kwamba wote ni weupe ila sema Rayvanny kabadilisha
Maamuzi. Unajua hata ile kuna ile nani aliposti yupo kuna ile post aliposti Rayvanny, yupo Diamond, yupo yeye mwenyewe, yupo na Mose Iyobo. Hao watu wajua wale wote ni Mike, ni Masingo Boys sasa hivi. Wakaandika kwamba Masingo Boys unapatikana WC.
Masingo boy, mume mwema.
Waume wanaume wanapatikana WCB.
Mume mwema anapatikana WCB na maex pia.
Diamond akaja comment kwamba Mike pia tunapatikana WCB. Kwa maana yake wale wote tunapatikana WCB.
Na maex wema, maex wema.
Ukiangalia Mose Iyobo alishaachana na Aunty Ezekiel. Diamond na alishaachana na Tanasha. Na yeye yule hapa Fayvanny hayupo naye. Kwa maana yake wale wapo single. Mike wote Mike tunapatikana WCB.
WCB. Bwana, weka comment yako hapo chini na sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.